Tune 91.3 Faraja FM muda huu saa 8 hii siku ya Jumatatu utanipata Nyasani, au sio? Twenzetu ndani.
Unaua.
Anaanza kufanya yako bwana. Oya, ni aje?
Au sio?
Fresh.
Bomba kabisa.
Mambo vipi mzee?
Bomba harakati.
Kama fresh mzee.
Bomba kabisa.
Tumeumana au sio?
Karibuni sana.
Hamna noma bwana.
Au sio eh?
Kama
Yes.
Hey, alongside Nyasani, the best bongo flavor artist, Shytown.
Yes.
Unajua hilo eh?
Nalifahamu mzee baba.
Sasa Dashe K Daudi yuko hapa pia, so ni washikaji ambao of course wana upepo wao kupitia Bongo Flava Shytown Tanzania kwa ujumla, and of course Nyasani na jambo lake na ndilo ambalo limetufanya tuwepo hapa.
Yes.
Yes, so kuna haja pia yeye mwenyewe kusema ni kipi hicho ambacho kimetufanya sisi tuwepo pande 91.3 Faraja FM, it's my home.
Kuweza kuzungumza jambo ama vipi eh? Yama.
Unajua hilo Beka, right? So nikiwepo hapa najisikia niko nyumbani, ndio maana na enjoy na niko huru.
Bana blaza, karibu sana.
Bwana, nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana, asante sana Radio Faraja. I say naitwa Nyasani, the tribal name, the best bongo flavor artist in Shy Town.
Aye.
Bana hongera sana.
Hiyo chukua hiyo kama in case you don't know, au sio?
Yes, I know.
Nashukuru sana kwa kunikaribisha ya leo, niko nimeambatana kabisa pamoja na mwenzangu anaitwa Dashi, au sio?
Kitambo sana ni Dash.
Mr. Onyenye mwenyewe ndani ya nyumba, au sio?
Yeah.
Yes, nikiwa na meneja wangu pia, tukiwa na jambo letu kubwa kabisa leo la kutambulisha nyimbo yetu ambayo inahusiana na mambo ya mchakato mzima wa zoezi la sensa ambao linaendelea mpaka sasa.
Karibuni sana. Yes, bwana, kwanza ni kupongeze kwa kile ambacho umekihesimisha kwa upande wa Shinyanga kwa ujumla. Lakini pia ni kukaribisha tena kwa mara nyingine ndani ya mjengo kwa sababu ni jambo kubwa, naweza nikasema hivyo. Lakini kabla hatujakwenda kwenye jambo kubwa, bila shaka kuna zoezi zima ambalo linaendelea kuhusiana na sensa.
Yes, kabisa.
Vipi mzee mwenzangu, umeshahesabiwa?
Kitambo sana mzee, nishasensabika kitambo sana mzee baba, au sio? Sema maswali ni mengi sana, makarani mnatuchosha, lakini ndio hivyo tunavumilia kwa sababu ni zoezi zima la kiserikali na inatupaswa kila mtu ahesabiwe, ni haki, kwa hiyo inapatiwa tutoe ushirikiano kwa makarani wetu. Ila nimeshahesabiwa mzee baba.
Na ninaamini neno uvumilivu katika maisha huwa lina maana kubwa sana.
Yeah, sure kabisa.
Kwa maana hiyo wale ambao wanazungumza zoezi linakwenda taratibu, design fulani kama naweza nikasema wawe wavumilivu kwa sababu Tanzania ni watu wengi, lakini pia tunaona kwamba kwa mwaka huu ni jambo ambalo limekuja kiutofauti zaidi.
Yeah, sure. Kabisa.
Kozi ukiangalia tunatumia sana mitandao, alafu mwisho wa siku ndio hivyo zoezi linakwenda taratibu.
Taratibu.
Yes, naamini kwamba jambo kubwa ambalo limekuleta hapa ni kuja kuintroduce moja kati ya ngoma ambazo naweza nikasema kwamba zikimfikia mwana Shinyanga mambo yatakuwa ni mazuri.
Kabisa kabisa.
Karibu sana.
E bana, asema kokoriko jogo limewika, muda umeshawadia. Jirani yangu amka, wote kwa pamoja hima kuhesabiwa. Ewe kijana, onesha ushirikiano usipuuze. Baba na mama, bibi na babu tujitokeze. O sensa kwa maji safi, o sensa kwa zahanati, o sensa kwa shule bora, o sensa kwa barabara, tena sensa inaleta maendeleo. Sensa ya kwangu mimi na wewe, sensa msingi wa maendeleo, pamoja tuhesabiwe. Bwana
Aye.
Bwana umetisha kinoma noma sana.
Sasa kwa lines hizo, mashahiri hayo, kuna mtu bado anasita kujitokeza kuhesabiwa jamani?
Labda pengine bwana Dashi pia naye angezungumza kama anaweza sita ama linakuwaje yani.
Jambo. D Daudi.
Ingoma tuna historia nayo, tumekesha nayo mpaka saa 8 usiku studio.
Au sio?
Kwanza tezi linaanza, tumefika sehemu ya studio, tumeenda asubuhi. Producer akapata dharura afu hapatikani.
Bwana.
Umeona amekuja kupatikana saa 1 kwenda saa 2 usiku. Tukasema hatukuachi. Kwa hiyo tumekuja kumaliza saa 8.
Bwana.
Saa 8 ndo tunatoka Shinyanga. Kwa hiyo ni project ambayo ilikuwa iko blessed kabisa toka ipo studio.
Bwana blessings sana. Na nilizungumza neno uvumilivu bana, ama vipi eh?
Yeah. Yeah.
Naona bwana Joho.
Nenda And the good enough about this song ni kwamba aliyeshiriki as music producer ni best music producer Chi-Town, talking about Shade the Mix. Kwa hiyo unajua kabisa combination ya the best bongo flavor artist plus the best music producer inakuwaje?
Shade the Mix mtumbadi.
Inakuwa ni
Bwana ni bomu zito sana.
Noma sana.
Bwana ebana, niseme kitu.
naweza nikasema
Pale ambapo wanakutana wote wanyama, au sio? Ninaamini kabisa yanakuwa ni mauaji kabisa. Shade the Mix ni producer ambaye ni mbadi kabisa. The best producer in Chi-Town.
mtumbadi.
Akakutana na the best bongo flavor artist in Chi-Town. Kwa kifupi tu tunasema kwamba kimeumana. Bana, yani baba, kitu kilichofanyika baba ni hatari.
Japokuwa kuna Waswahili wanasema wanapokutana mafahali wawili kwenye zizi moja, naamini kwamba huwa mambo hayaendi sawa yani. Sasa umekuja kuzungumza kwamba kila Shade the Mix, lakini pia na the best artist kutoka Chi-Town mmekutana, naamini kwamba ni unyamwezi.
Yes.
Kwa hiyo hii inaleta utofauti mkubwa sana katika mziki. Yani katika mpira kwamba mafahali wawili wanapokutana katika uwanja na wanachezea timu moja, huwa wanasema huwa wanategeana sana.
Yeah, yes. Yeah.
Yaani hata kama mwenzako ana nafasi ya kuweza kufunga, ni kwamba ni unamnyima ile pass, mwisho wa siku unafunga wewe.
Oh yeah. Sure.
Lakini umezungumza kuhusiana na swala zima la na umeimba kuhusiana na sensa, na kuhusiana na hamasa nzima kwa ujumla mpaka zoezi zima alikiendelea hivi sasa, umeionaje kwa upande wako?
Kwa kweli hamasa ni kubwa, watu wana mwamko sana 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 sana. Nipende kumshukuru na kutuma salamu zangu rasmi kabisa kwa mama yetu ambaye ni rais wetu wa awamu ya sita, Mama Samia Suluhu Hassan. Kiukweli zoezi la sensa mwaka, yani kwa awamu hii limeandaliwa vizuri kabisa. Yani hata namna ambavyo linavyoratibiwa, tukiangalia katika uongozi wetu wa ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, tunaye mkuu wa wilaya wetu ambaye ni Jacinta Mboneko mheshimiwa. Kwa kweli Mheshimiwa Jacinta Mboneko yeye ndo mwenyekiti wa zoezi zima la sensa ngazi ya wilaya, tukiwa pamoja na mkuu wetu, mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, Mheshimiwa Sofia Mjema. Kwa kweli yuko vizuri sana, wana ushirikiano mzuri sana na wanatia hamasa na wanahamasisha sana na wanajitoa. Kuna wakati naona clip zinatembea tu mtandaoni, unakuta na wenyewe wamevaa nini zile nguo za makarani, wanaingia ulingoni wao kama wao kuhesabu na kuhakikisha kwamba zoezi la sensa linaenda vizuri. Kwa hiyo kwa kweli niwapongeze sana serikali kiujumla na mkurugenzi wetu Mheshimiwa Satura. Kwa kweli uongozi unajitahidi sana katika kuhamasisha zoezi la sensa, na ninaamini mpaka sasa kufikia hatua hii siku ya leo kila mtu kahesabiwa.
Bwana, mimi niseme big shout out sana kwa viongozi, lakini pia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kile ambacho amekifanya. Na wakati yani zoezi zima likiwa linaendelea pale, kuna jumbe jumbe fulani hivi ambazo tulikuwa tukizipata, ajiandae kuhesabiwa, ajiandae kuhesabiwa, lakini mwisho wa siku zoezi likafana na tunaona ushirikiano ambao unaonekana, japokuwa anasema da bwana, mbona una maswali mengi sana, lakini kutokana na muda, lengo kuu la kuja hapa bila shaka ni kutambulisha wimbo wako.
Yes. Before hapo then ningependa pia Dashi azungumze jambo kuhusu ngoma, kwa sababu unajua chakula unapokiona mezani kimeshaiva, nyuma yake mpishi na yani hujui kimeandaliwaje, au sio?
Inakuwa inapendeza sana.
Anajua siri nzima hii ngoma ambavyo imefanyika, ugumu na urahisi wake. Haikuwa rahisi. Na yeye ndo amekuwa kina sister.
Mpaka saa 8, mpaka saa 8 ni hatari.
Dashi, ongea jambo kuhusu ngoma.
Jambo la kwanza, ndugu yangu hajawahi kuniangusha. Huyu ni familia yangu way back toka kipindi hicho. Kwa hiyo si ushirikiano wetu, nataka niseme kwamba sisi ni mafahali wawili afu tuna kazi hizi moja. Ni familia yangu pia. Naweza kusema kwamba ngoma ya ndugu yangu ni nzuri. Ni nzuri, naweza nikasema hii inukuliwe. Naomba watu waongeze sauti za redio zao majumbani. Yaani hii nyimbo ni nzuri kuliko nyimbo zote zilizotoka za sensa. Huu wimbo ni mzuri kuliko nyimbo zote zilizotoka za sensa.
Kwa nini unasema hivyo brother?
Kwanza umedadavua, yani ukiangalia video hata kama vile ni mtu ambaye husikii lugha ya picha iliyotumika kwenye video yani kwamba ukiangalia audio inavyosikika na lugha ya picha zinaenda sawa, yani kwa matukio kwa matukio. Umeelewa? Unamwona Kalani hapa Lukamo yuko na dodoso lake, Vile unamuona mama wanahangaika, unaona yani kila kitu, watoto nini.
Yeah.
Kwa ameenda amegusa kila kitu.
Wa wilaya
Umeona? Kwa ni wimbo bora. Yaani mimi ningesema kwamba ingekuwa mimi labda na cheo serikalini, mimi nilitakiwa niseme kuwa huu ndo wimbo bora kuliko nyimbo zote za Tanzania. Yeah.
Na katika wimbo huo kuna viongozi mbalimbali ambao nimeweza kuwatizama katika video hiyo, lakini pia msikilizaji ambaye hajabahatika kuiona hiyo video, naamini kwamba kuna namna ambavyo atashawishika yani kuiangalia hiyo video. Lakini pia kuna mkuu wa wilaya ndani ya video hiyo, lakini pia kuna mwenyekiti sijui kata ya Dome, kitu kama hichi hapo, Ndembezi huko.
ya Dome ya Ndembezi. Yes.
Bila shaka ilikuwaje kwaje mpaka viongozi hawa wakawepo katika hii video?
Nashukuru kwa swali hilo. Haikuwa rahisi, lakini ndio maana nimetanguliza kwa kutoa shukrani katika uongozi wa serikali kiujumla, kwa sababu wamenipa ushirikiano sana katika kushuti video yangu hii ya Sensa, na kwa kutambua hilo na mchango wa hiyo nyimbo katika jamii waliamua kunipa ushirikiano mkubwa sana. Nilivyomapproach Mheshimiwa mkuu wa wilaya hakusita, Mheshimiwa Jacinta Mboneko, na kushukuru sana. Mkurugenzi pia, mkuu wa mkoa pia, hata viongozi wa ngazi za chini kwa maana wenye viti. Ndembezi ndo mtaa ambao mimi naishi. Kwa hiyo huyu aliyeonekana katika video ambao ni mwenyekiti wetu wa Dome, mtaa Ndembezi, Mr. Cheupe. Nilivyomgusia hilo swala hakusita kabisa kunipa ushirikiano. Kwa hiyo alitupeleka kabisa mpaka eneo la tukio, kama unavyoona video inavyoonekana. Kuna makarani kabisa ambao yani wana idea, ana kishikwambi na tuko kwenye kaya tunahesabu. Kwa hiyo ili kuleta uhalisia na video ilete uhalisia wa tukio kama Dash alivyosema hapa ndugu yangu kwamba video imebeba uhalisia, kila kinachotamkwa kinaonekana kwa vitendo, umeona. Kwa hiyo tulienda kabisa kwenye zoezi halisi kwa karani ya. Pia mkuu wa wilaya nilienda kabisa na wenyewe katika eneo la field la zoezi Kolandoto kule. Ya, tukaondoka naye hapa tukaelekea Kolandoto, tukaenda kumshuti clip zake, na hakusita kutoa ushirikiano na akapongeza jitihada zangu kabisa, na akasema kijana, unajitahidi, unajituma na unaishika amini unashirikiana na serikali ya katika kufikisha ujumbe katika mambo ya kiserikali. Alinipongeza sana. Kwa hiyo na mpaka kufika sasa ameshaipeleka katika channel mbalimbali za TV kama Channel 10. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Ya, inachezwa TBC. Ya, sio haba. Kwa hiyo nashukuru kwa uongozi wa serikali.
Ai.
Nikupongeze bwana, maana nimeona kuna
Msanii wangu ana uwezo wa kujieleza sana, lakini nagundua anachoka. Sasa asiendelee kuchoka. Ladies and gentlemen, get ready kuisikiliza kwa mara ya kwanza Sensa by Nyasani the Treble M, the best bongo flavor artist Shaitown Tanzania. As Dashi said, hii ndiyo ngoma bora kati ya ngoma zote za Sensa zilizofanywa na wasanii kutokea nchini Tanzania. Believe that.
bwana, na watoto pia wamo, kwa maana yani imeteka kila sehemu, yani ni hatari kinoma noma sana.
Bro, noma sana.
Tusikilize hii ngoma, tutarejea.
Nayo PA moja nikashangaa sana. Yaani ngoma iliyokuwa na PA inapita ngoma.
Kokoriko jogoo limewika, muda umeshawadia. Jirani yangu amka, wote kwa pamoja kuhesabiwa.
Kata kidogo.
Ewe kijana, onyesha ushirikiano, usipuuze. Baba na mama, bibi na babu, tujitokeze. Oh sensa, oh sensa, kwa zahanati, oh sensa, kwa barabara, oh sensa, kwa shule bora. Sensa inaleta maendeleo ya kwangu mimi na wewe, msingi wa maendeleo, pamoja tuhesabiwe, inaleta maendeleo ya kwangu mimi na wewe, msingi wa maendeleo, pamoja tuhesabiwe.
Hey! Sensa!
Sensa, sensa hiyo, sensa, sensa hiyo.
Sensa! Again, sensa! Hiyo!
Na dodoso lake
Mr. Karani!
kwa pamoja tukisubiria,
Ile klipu nilitendea haki sana. Utatazama hiyo video utacheka. Na kishikwambi nilikuwa nacho.
kuhesabiwa, imani potofu hazina maana mbali wetupilia sensa ya watu na makazi, sensa, sensa, msingi wa maendeleo, sensa, oh sensa, oh
Are you taking the recording? Una rekodi?
Cheza vizuri naye tutamu. Naona utatustoka sana, mimi naziona.
Sensa kwa barabara, sensa kwa shule bora, sensa inaleta maendeleo, sensa na wewe, sensa wingi wa maendeleo, sensa pamoja tuhesabiwe, sensa inaleta maendeleo, sensa ya kwangu mimi na wewe, sensa wingi wa maendeleo, pamoja tuhesabiwe.
Sensa.
Aye.
Naona watu mna vibe kinoma noma sana.
Very sure man. For the very first time imesikika Sensa by Nyasani baada ya kusikika ngoma nyingi zinaitwa Sensa. Ila hii hapa tumekalisha kabisa.
Bwana, nimeamini kwa kile ambacho alikuwa anakizungumza Dash, kwa sababu imeweza kuzingatia. Tumesikia shuleni wafanyakazi mbalimbali, lakini mwisho wa siku bana amemtaja karani hapo. Ni hatari babu kubwa yani.
Noma sana. Ni kweli kuwa Sensa by Nyasani ni ngoma ambayo imejieleza yani to the fullest. Hakuna kipengele mtu anabaki na maswali. Ukitazama na video ndo kabisa killed kila kitu. Kwa hiyo sisi tumeamini kwa tulichokifanya ni kwa namna ambavyo serikali pia tumejaribu kuisaidia kuhakikisha watu wanaopokea makarani na watu wote ambao wameagizwa kutekeleza zoezi zima la sensa 2022.
Yeah. Bwana ni hatari kinoma noma sana, lakini
Bwana Beka, nyimbo tumeisikiza.
yes sir.
Kwanza tunampongeza, amefanya vizuri sana kwenye goma. Lakini kupitia hii nyimbo huwa kuna changamoto, maana mule tumeona kuna viongozi, kuna mkuu wa wilaya mule.
Yes.
Kuna umetumia nini mpaka mkuu wa wilaya akakubali kuingia kwenye, yule ni kiongozi mkubwa tunajua kabisa, mpaka kuingia kwenye ngoma yako ni jambo kubwa. Wewe umetumia nini mpaka, au umemshawishi vipi mpaka ameweza kuingia katika ngoma yako?
Asante sana. Kwanza niseme kitu. Unajua nyimbo ni nzuri, ina ujumbe, ina content. Yeah? Nilivyotoa ile audio nikaisambaza kwenye WhatsApp groups mbalimbali. Alipoisikia hakusita, akanicheki kwa phone. Aliponicheki kwa simu, na kwa kweli mimi sikuwahi kuwasiliana naye. Naamini alipata namba kwa wadau. Yes. Akanicheki na akanambia nifike ofisini kwake wilayani. Na nilipofika akanipongeza, kijana safi sana, una support serikali katika shughuli nzima ya sensa. Nimesikiliza wimbo wako ni mzuri. Yeah, no, so alivyonipongeza nikamwambia, nikashukuru na nikafarijika sana kiukweli. So baada ya hapo nikamwambia kwamba niko katika process ya kushoot video hiyo ya sensa. Akasema kama ni hivyo basi ni vizuri. Na nikamwambia ningependa pia hata wewe pia uweze kushiriki. Hakusita kwa sababu nyimbo inajieleza. Ilikuwa kwa kweli haikuwa na ugumu sana kiukweli. Alinipa support ya tukaenda kushoot naye ya eneo la makarani wanapohesabia, na alinipa ushirikiano kama vile wananchi wanapotoa ushirikiano kwa makarani. Hell yeah.
Bana, kupitia unajua kuna ngoma nyingi sana za sensa zimetoka.
Yeah, yes.
Ukiachana na yako kuna ngoma nyingi sana zimetoka. Sasa umejipangaje wewe kama Nyasani, umeachia ngoma tayari lipo katika mitandao ya kijamii, umejipangaje kuweza kuwa namba moja? Maana kuna video yako nadhani ndo video kali ambayo nyimbo ya sensa imetoka katika mkoa huu.
Kwa. Yes.
Umejipangaje sasa kuendelea kuipushi video ili iweze kupaa juu kabisa, ili maana tumeona ngoma kuna viongozi wa kutosha mule.
Oh yes.
Viongozi, afu video ni kali. Kuna viongozi wa kutosha.
Asante sana.
Sasa wewe umejipangaje ili kuendelea kuipushi video iweze kutembea?
Asante sana. Kwanza niseme kitu tena kwamba kitu kizuri kinajiuza chenyewe. Kitu kizuri hakihitaji nguvu kubwa sana kukipush, au sio bwana? Kwa hiyo ninaamini kwanza ngoma tayari imeshawafikia karibu watu wote na kila mtu yuko aware na ngoma ya Nyasani. Text kadhaa nazipokea katika simu yangu, vitu vingine ni personal. Yes, siwezi kusema nani ni nani, lakini mwisho wa siku napata much congratulations nyingi sana kutoka kwa wananchi wa Shinyanga. So Shinyanga tu. Pia tayari nimeshaitengenezea mazingira, imeshaenda katika channels za TV, shukuru Mungu. Lakini si kwa nguvu zangu. Na narudia tena kusema kwamba nirudishe pongezi na shukrani zangu zote kabisa kwa mkuu wa wilaya.
Mheshimiwa Jacinta Mboneko amenisapoti sana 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 sana. Kwa hiyo hata nilivyotoa hiyo video ametumia pia nafasi yake kuweza kuifikisha katika channels za TV, katika kuipush mbele zaidi. Mkurugenzi pia Mheshimiwa Satura ameipushi sana, Mheshimiwa Sofia Mjema na uongozi mzima wa Shinyanga. Kwa kweli kijana wao wananisapoti sana sana, nawashukuru sana. Kiukweli serikali imejipanga, na nimpongeze pia kwa mara nyingine tena Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuandaa vizuri zoezi hili la sensa. Kwa kweli inaenda vizuri na ngoma hii ni wakati sahihi kabisa wa kuweza kuisikiliza na kupata huu ujumbe. Ya, lengo ni kuhamasisha sensa. Ya, ndo ujumbe uliopo katika nyimbo hii, na kila mtu awe tayari kuhesabiwa. Na nyimbo tayari iko YouTube. Ukihitaji kuipata andika tu Nyasani TZ unaipata. Instagram I am Nyasani underscore unaipata. Facebook pia inapatikana Nyasani underscore, unaipata ngoma kote huko inapatikana katika mitandao ya kijamii, ngoma ipo. Yes, ndio maana imeweza kufika hata hapa mjengoni Radio Faraja FM.
Bwana, mimi niseme kongole sana kwako.
Nashukuru sana pia.
Mambo ni mazuri kweli kweli, na ninaamini ya kwamba kupitia mziki tunaona wasanii wengi wamekuwa wakiimba yani mistari ya mapenzi mapenzi sana, lakini umekuwa na uthubutu mkubwa sana kuimba kwa ajili ya kuelimisha jamii ama vipi, inakuwa inapendeza sana.
Oh yeah, sahihi. Jamii. Oh yes.
Unawaambia nini sasa vijana ambao kwa namna moja ama nyingine, kwa namna moja kadi siku zinavyokwenda ushindani unavyoonekana katika game ya mziki, wewe kama msanii ambaye tayari una jina
Nashukuru sana. Niseme kitu kwa vijana wenzangu. Kwanza kabisa nipende, kabla sijazungumzia hicho, nipende kutoa pongezi kubwa sana kwa producer wangu ambaye ametengeneza hii nyimbo. Anaitwa Shady the Mix, mtumbadi kabisa, au sio? Kutoka studio kubwa inaitwa Paradox Empire Records.
kila bwana, big shout out sana Shady the Mix kwa kile ambacho umekionyesha.
Nipende kumshukuru sana Shady the Mix. Unapomwongelea Shady the Mix, huyo ni best producer in Shinyanga, utambue hilo kabisa. Ni producer mwenye tuzo yake na msanii mwenye tuzo yake Shinyanga.
Linafahamika, ogopa sana.
Watu wa badi kabisa tumekutana. So ujue kwa hiyo wanapokutana watu wa badi ujue kabisa bomu litalipuka kabisa.
Nakubali. Nakubali, nakubali.
Kwa hiyo nimpongeze sana kwa audio hii kali. Mimi namuona mbali sana huyu kijana kiukweli, yuko vizuri katika maproducer Shinyanga mjini. Shady the Mix ni producer mkubwa sana. Ninaweza nikasema ni producer mkubwa kuliko wote Shinyanga mjini. Na inawezekana hata nje pia.
Bwana.
Ana quality nzuri ya ngoma, anajua kugonga beat, mixing kali, anajua.
Au sio eh?
Sikiliza tu goma la Sensa linavyobang.
Ni hatari, ni hatari.
Kila mtu analisikiliza na sound. Unajua ni mtu mbali sana na ninaamini mimi na yeye tumeshashikana mkono, tutafika mbali. Ninapotoka mimi na kisha na Shady nyuma nafuata.
Bwana.
That's my promise kwa Shady.
Yes, niseme according to time, au sio eh?
Irekodiwe hiyo. Irekodiwe hiyo. Tokea
Nimeshaiweka
Narudia tena.
Nyasani akatoka alafu Sheda asionekane.
kwenye rekodi, nimeshaweka.
Narudia tena kama in case hujasikia, narudia tena.
Nimeshaiweka hii.
Ninapoanza kutoka mimi Nyasani, Shady the Mix yuko nyuma yangu. Tutatoboa pamoja kwa sababu ni mtu ambaye tuna chemistry. Alafu wachache ambao hawamuelewi ni wale ambao hawajui muziki, naweza nikasema ndio muelewe. Lakini kama hujui muziki utasema kwamba producer huyu hayuko vizuri, au sio? Lakini kama unaujua muziki utajua kwanza
Ni kweli brother.
Haters only.
hili sikio hili la huu muziki, hii sound ni quality. Shady the Mix, narudia tena, tutachomoka pamoja popote ulipo. Leo sijabahatika kuja naye, lakini najua huko aliko anasikiliza interview. Baba umeua.
Bwana, mimi niseme big shout out sana. Dashi, neno la mwisho kwa msikilizaji ambaye anatusikiliza hivi sasa tuhitimishe.
Okay. Cha kwanza bana, kazi ndio hii hapo ya sensa. Sisi tumekuja kuelimisha jamii na sio kupotosha. Kazi imetoka, wasupport kazi ya ndugu yangu Nyasani the Tribe M. Iko YouTube, unaandika tu pale sensa Nyasani the Tribe M. Unapata video kali kabisa. Wasupport bana vijana wao tuweze kumove kwenda mjini. Yeah.
Yes, mimi niwashukuru sana kwa ujio wenu. Joho, neno la mwisho, baada hapo atufunge mjadala huu.
Mimi si ndo mwenyekiti wa hii jambo, nishasema jambo si ndo
Au sio?
Labda
liishie hapo. Au Nyasani nataka kuongea kitu before.
oh yeah, nataka kuongea kitu. Kuna kitu sijakizungumza, samahani kidogo.
Director pia ametisha sana. Aliyefanya video anaitwa Davis Kera. Kijana huyu kwa kweli anajitahidi sana, video kali kama ulivyoiona na quality nzuri, na ndo mtu ambaye ametisha katika hiyo video. Oh yes, ametisha sana sana sana. Na much congratulations pia kwa Karani, na bahati nzuri niko naye hapa. Ametisha sana kama video inavyoonekana, Karani akiwa na kishikwambi.
Karani. Sio karani wa mchongo kweli huyo.
Yes.
Au sio wa mchongo huyo?
Ameigiza vizuri sana na kiukweli sijajua kwa nini hawakumchagua, na hisi naamini kuomba tu, lakini naamini angechukua angetisha sana. Yes, ningependa aseme nayo kidogo. Karani.
Karani wa mchongo sio?
Karani wa mchongo.
Mimi ukiachana na kuwa mwandishi wa habari, mtangazaji, msanii wa muziki, mimi ni actor pia. Kwa hiyo ndio maana haikuwa kitu kigumu mimi kucheza nafasi ya ukarani. Nilicheza ile nafasi na nilifaulu kuicheza. So hivyo. Ila cha mwisho na cha msingi sana, asante kwa kila mmoja ambaye akashiriki kwa namna tofauti. Yaani hii project imekusanya watu mbalimbali na ni watu ambao watu wengi hawakutegemea kama wangeshiriki. Like kuna watoto wengi sana wameshiriki hasa upande wa video.
Oh yes.
Unajua eh? Kwa hiyo wale watoto tunawashukuru sana kupitia baba zao, mama zao ambao walituamini tukawachukua watoto kutokea majumbani kuwapeleka location, tukashoot nao video na tukamaliza kipande chao tukawarudisha salama, japo changamoto zilikuwa ni nyingi. Yaani saa 2 ndo kwanza tunafika location, watoto wanasema wana njaa. Alafu sehemu tulipo chai haipatikani. Kwa hiyo changamoto kidogo zilikuwa nyingi, hasa upande wa zile klipu ama vipande vya wale watoto. Ila tunashukuru Mungu tulimaliza salama na zoezi likaenda vizuri. Lakini pia watu ambao hata hatukuwahi kuwaandaa, yani tunafika location ndo tunaanza kuwapanga watu, hasa mitaa kama Nguzo 8, right? Kuna wazee mule tumewakuta hawakuwa wamejiandaa, lakini tukawaambia tuna kitu gani, uweza amini walitupokea vizuri na wakatupa ushirikiano.
Wakatupokea.
Umeona bwana?
Oh yes.
So kila mmoja ajalishi tumemtaja tujamtaja, lakini kama unaamini umeshiriki kwenye Sensa Project by Nyasani, basi sisi tunakushukuru sana. Live pande hizi hapa DJ Scorner 91.3 Faraja FM.
Ah, yeah.
Pia niseme kitu presenter, kuna mwenyekiti wangu wa mtaa anaitwa Cheupe.
Yes.
Bana, mwenyekiti wangu bwana aisee. Haikuwa rahisi kuapproach wale makarani, haikuwa rahisi.
Ni hatari.
Haikuwa rahisi. Lakini alitoa ushirikiano mzuri sana na ni mkubwa sana kuhakikisha kwamba tunapata video yenye uhalisia, ili kuleta uhalisia. Tulienda moja kwa moja kabisa mpaka eneo la makarani, tukawapata makarani na tukashuti, lakini kwa uwepo wake. Kumbuka mwenyekiti wa mtaa ni serikali. Hivyo tulipata kibali chake kabisa kiroho safi na akashiriki kwenye video kama unavyoiona. Na yeye pia ameonekana mwenyekiti Cheupe.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Sana.
According to time, mimi naweza nikasema kwamba tuishie hapo, na panapo majaliwa bana tutazidi kuonana na mwisho wa siku mambo yatakuwa ni mazuri.
Yes.
Kikubwa zaidi kama hujahesabiwa, bwana jiandae tu kuhesabiwa, na naamini kwamba zoezi zima bado linaendelea. Kwa hiyo cha msingi baki hivyo bana, mambo yanakuwa fresh kinoma noma sana. Naitwa Nyasani, ngoma inaitwa Sensa, moja kati ya ngoma ambayo imefanyika pande fulani hivi kwake Shade the Mix, bila shaka anatusikiliza time hii hapa. Kongole sana kwake na niwashukuru sana wote ambao mmeshiriki ndani ya mahojiano haya mafupi ambayo tumeyafanya hapa. Bwana mimi naitwa Captain Baker. Tunaendelea kulisongesha gurudumu mpaka saa 10 kamili. Kumbuka tu kwamba hewani ni DJ Scorner. Tuisikilize hii ngoma, lakini pia inapatikana kunako YouTube. Ama vipi ukizama pale inapatikana. Unyamwezi mwingi kama hujabahatika kuiona, kuna viongozi mbalimbali wapo pale. Bwana ni hatari kinoma noma sana. Tuisikilize hii ngoma. Baada ya hapo bana nitamwachia DJ aweze kufanya yake.
Onesha ushirikiano usipuuze, baba na mama, bibi na babu tujitokeze.
Osensa, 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 Osensa,
Kwa maji safi, kwa zahanati, kwa barabara, kwa shule bora.
Sensa,
Sensa inaleta maendeleo ya kwangu mimi na wewe, msingi wa maendeleo, pamoja tuhesabiwe.
Sensa, Sensa, Sensa,
Sensa inaleta maendeleo ya kwangu mimi na wewe, sensa msingi wa maendeleo, pamoja tuhesabiwe.
Sensa, sensa hiyo.
Yes,
Aye, sensa, sensa hiyo.
Imeisha hiyo.
Karano mchongo.
Hatari, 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 hatari.
Kuhesabiwa hazina maana mbali wetupilia. Sensa ya watu na makazi, sensa, sensa msingi wa maendeleo, sensa, oh sensa,
Sensa hiyo.
Oh, sensa.
oh sensa, oh sensa inaleta maendeleo ya kwangu mimi na wewe, msingi wa maendeleo, pamoja tuhesabiwe, inaleta maendeleo ya kwangu mimi na wewe, msingi wa maendeleo, pamoja tuhesabiwe.
Sensa. Sensa. Sensa.
Sensa hiyo tena wote,
Say, sensa, sensa hiyo.
tena wote.
Sensa, sensa hiyo. Yeah.
Wangu najieleza Faraja FM, tumeshatambulisha ngoma yetu Sensa.
Yeah, man.
Naamini kila mtu imeshamfikia mtaani, and tuendelee kusensabika, au sio bwana?
Yeah, man.
Yeah bwana, niko na Dashi Lukamo, karani wa mchongo, au sio?
Yeah, noma sana.
Mami eke Dashi, ongea jambo.
I go by the name DJ Melody Mtumbadi kabisa official. Sio tuko nyumbani Faraja FM.
D Daudi. Hai.
Kama unavyoona chama la wana ni tunafanya yetu. Ngoma iko YouTube. Supportini muziki mzuri kutokea kwa mtoto wa Shinyanga. The Tribal name Nyasani. Nyasani. Tunawapenda sana.
Mwisho na kubwa kuliko ni kwamba mzigo uko TV stations zote Tanzania. Kwa hiyo Mtanzania endelea kufuatilia runinga zote nchini kwa ajili ya kuhakikisha unaona Sensa by Nyasani video. Ni video kali sana. Macho ya mshikaji makini anaitwa Davis Kela kahusika kuongoza video. Ai.